Min shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu waandishi wa habari, natanguliza kwanza kuwashukuru kwa kuhudhuria kwenu kwa ajili ya kuja kutusikiliza katika ujumbe ambao tunataka ufike kwa jamii kutoka Jumuiya ya Vijana ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA. Tamko la kukemea na kulaani kitendo cha kufuru kilichofanywa na msanii wa kizazi kipya mwenye jina la Rajab Saidi maarufu Harmonize. Hivi karibuni imesambaa video klipu inayomuonyesha msanii Harmonize akitamka waziwazi kuwa anavyofikiri yeye Mungu anaweza kuwa ni mwanamke. Baada ya klipu yake hiyo kuenea, mashehe mbalimbali pamoja na Waislamu kwa ujumla walimuonya na wanaendelea kumuonya. Hata hivyo, msanii huyo ameonekana kutoa video clip nyingine akionyesha kama kuomba radhi, lakini kwa maneno yanayotetea msimamo wa fikra yake hiyo potofu, pamoja na kuwaonyesha wanaomuonya kuwa ni watu wanaowatweza na kuwadharau wanawake. Watu wakati wanamuonya yeye katika hicho kitendo chake cha kumfananisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mwanamke, anawafanya wale watu wanaomuonya kwamba wanadharau jinsia ya kike. Yani kwa nini Mwenyezi Mungu hawezi kuwa mwanamke? Yani anazidisha makosa yake, anazidisha kufuru yake. Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA kupitia jumuiya yake ya vijana ambayo mimi ndio katibu na mwenyekiti yuko hapa na wenzangu tuko pamoja, kwanza linamfahamisha kijana Harmonize kuwa maneno aliyoyatamka ni kufuru, kwa sababu anamfananisha Allah na kiumbe. Kwanza anatakiwa kijana mwenzetu afahamu maneno anayoyasema ama aliyoyasema ni kufuru, sio maneno matakatifu, ni maneno mabaya sana kumfananisha Allah Subhanahu wa Ta'ala na viumbe. Whatever, angekuwa ni mwanamume, mwanamke, mdudu, mti, kiumbe chochote, kumfananisha Mwenyezi Mungu na kiumbe hicho ni makosa makubwa. Ushahidi ni Allah mwenyewe ametamka ndani ya Qur'an tukufu katika sura ya 112. Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema, na hii ni sura ambayo na yeye ameisema, ingawaje ameisoma vibaya vibaya, na mimi naisoma katika tafsiri yake kwamba sema yeye Allah ni mmoja. A'udhu billahi minash shaitani rajim, qul huwallahu ahad, sema yeye Allah ni mmoja. Allah ndiye mwenye kukusudiwa kwa haja zote. Allahu samad, hakuzaa na wala hakuzaliwa. Lam yalid wa lam yulad. Allah Mungu anayeabudiwa na Waislamu hakuzaa na wala hakuzaliwa pia, na wala hakuwa yeye anafanana na kitu chochote wala mtu yoyote. Walam yakul lahu kufuwan ahad. Mungu amesema ndani ya Qur'an, walam yakul lahu kufuwan ahad, hakuna kinachofanana na yeye katika alivyoviumba, si mbingu, si ardhi, si wanyama, si wanadamu, si jinsia ya kike, si jinsia ya kiume, hakuna kinachofanana na yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiki ni kitu ambacho anatakiwa akifahamu sana huyu kijana mwenzetu Harmonize kwamba alichokifanya ni kufuru. Kwa hiyo kama alichokifanya ni kufuru, Baraza Kuu la Waislamu nasema pili, baraza linamnasihi kijana Harmonize kusilimu na kutamka shahada upya akiwa anautaka Uislamu na kuyakana hadharani maneno yake haya. Anatakiwa kusilimu kama amesema bidhati au bilmazhi, manake kumfananisha Mwenyezi Mungu na makhlukat. Ukifanya hivyo tena baada ya kujua kwa makusudi ama kwa mzaha ama kwa kukusudia kabisa, wajua kabisa kwa Mwenyezi Mungu hafanani, kama vile yeye alivyotuonyesha katika klipu yake kwamba inaonekana anauelewa, sema unaona Waislamu wanasema, najua Waislamu wanasema lam yalid, anaisoma Qur'ani fulani hivi ambayo ya aina yake. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo ni kukufuru. Kwa hiyo kama anautaka Uislamu atamke shahada, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Lakini jambo la pili, ayakane maneno yale, na hapa muongozo unasema kwamba ayakane hadharani. Kwa nini? Yeye na Mwenyezi Mungu wake anaweza kuwa chumbani mwenyewe akasilimu na akawa ni Muislamu, lakini Kile kitendo cha yeye kumshabihisha Mwenyezi Mungu na viumbe, kumfananisha Mwenyezi Mungu na viumbe, na ikawa msimamo ule ndio msimamo wake, utawatia mashaka Waislamu wengine, yani nje huku hadharani, watu hawajui bado huyu Mungu kwake anaweza kuwa mwanamke au anaweza kuwa kitu chochote au ni Allah mwenyewe wa haki. Kwa hiyo ili kupata ndugu, jamaa na umoja ule wa kidini, akane haya maneno yake kwamba jamani, Mungu hawezi kufanana chochote kama mwenyewe alivyosema, ili watu nao wampe imani zao kwamba huyu naye ni Muislamu mwenzetu, wampe ushirikiano na wawe pamoja naye. Lakini tatu, Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA linatoa onyo na karipio kali kwa kijana huyu na mwingine yeyote kutochezea mambo ya kiimani, kwani ni hatari hata kwa amani ya nchi yetu. Watu wanafanya maigizo huko, watu wanafanya sanaa zao, watu wanafanya mambo yao ambayo sisi kama Waislamu hatuyaungi mkono mengine. Yajulikana mipaka ya dini ya Kiislamu, lakini wanaingiza katika vibwagizo vyao na vichocheo vya kazi zao kuchezea dini. Hicho ni kitu hatari. Dini haichezewi, Mungu hachezewi, kitabu cha Qur'ani hakichezewi, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hachezewi, hata kwa usanii na majaribio na utani, haitakikani. Dini yatakiwa mambo yake yote yawe ni kwa uhakika. Mwisho kabisa wa tamko hili, tunawakumbusha wale wote wanaomuunga mkono na kumtetea kuwa nao wanatetea uovu. Wanatetea uovu, wanatakiwa sote tusimame kwa pamoja kukemea kitendo kama kile kisije tena kikajitokeza na kwa watu wengine. Naitwa Othman Zuberi, katibu wa Jumuiya ya Vijana wa Kiislamu BAKWATA Taifa, nikiwa pamoja na jopo langu la Jumuiya ya Vijana katika ngazi ya taifa. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.